Ni uzinduzi wa kiwanda cha maji ya Tukuyu Limited ambacho kimezinduliwa na Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu na Uwekezaji Angellah Kairuki. Katika hafla hiyo, Waziri Kairuki amesikitishwa na kitendo cha kiwanda hicho kushindwa kusajiliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, ambapo ametoa maelekezo ya serikali kwa kiwanda hicho na TIC.
Lakini kwa fedha ambazo zimetumika hapa zaidi ya shilingi bilioni 2, mngeweza kupata vivutio vingi vya kikodi na mngepata unafuu, na hiyo fedha huenda mngeiongeza katika mitambo na mashine nyingine. Lakini bado hatujachelewa, kwa kuwa hamuishii hapa. Na mbaya zaidi, nimesikia mna viwanda vingi, na hofia isikawa na hivyo navyo havijasajiliwa na TIC. Kwa tafadhali Venance, keti nao tupate orodha ya viwanda vyote vya Mbozi, vya hapa Rungwe na kwingineko, ili kuona tunawezeshaje wawekezaji wetu wenzetu wazawa.
Awali akitoa taarifa ya mkoa wa Mbeya, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesema kuwa ukuaji wa uchumi umeendelea kuongezeka kwa mwananchi moja moja.
Na mimi naendelea pia kuhakikishia kwa zile changamoto za kawaida ambazo zipo ndani ya uwezo wetu, tutaendelea kuhakikisha tunazitatua kwa kadiri ya uwezo wetu wa kifedha, lakini kwa haraka zaidi, ili tusikwamishe nyuma uwekezaji mkubwa kama huu. Bilioni 2 ambazo zimetumika kwenye uwekezaji huu si fedha chache.
Kwa upande wake, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema kuwepo kwa kiwanda hicho kumezalisha ajira mpya kwa wananchi na kuongeza uchumi wa familia zao.
Kuwa na fedha na akakaa nazo mwenyewe, lakini kwa idadi hii ya watu ambao wameweza kuajiriwa hapa, na mimi niwapongeze sana Majinja Logistics kwa sababu wamekuwa sehemu ya kuanzisha ajira nyingi, lakini pia kwa taarifa iliyotolewa hapa wameboresha mazingira ya watu wana.
Tulihamasika sana na uongozi huu kwamba kizinduliwe, na tulipopata taarifa kwamba uzinduzi huu utafanyika na wewe, ilikuwa ni kitu cha furaha sana.
Ujenzi wa kiwanda hiki umeanza mwaka 2018 katika kijiji cha Kibisi, kata Kiimo, wilayani Rungwe, na hadi kukamilika kwake umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 2. Adolf Mbata, TBC, Mbeya.